Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa nafasi na kibali alichonipa tena siku ya leo. Sasa ninaomba sana ufuatilie mwendelezo na mfululizo wa masomo haya kwa sababu ni muhimu sana sana kwa wewe mwana wa Mungu au wewe ambaye unatarajia kuingia mbinguni hata kama bado haujaokoka. Jitahidi usikilize, lakini lengo kubwa la masomo haya ni wewe uokoke na uamini habari hizi za Yesu Kristo ili mwisho wa siku tuingie wote mbinguni kuishi maisha ya milele yenye raha na furaha ya milele pia. Sasa jana nilianza kutoa ufafanuzi kwa habari ya uhusiano kati ya mambo yafuatayo: uhusiano kati ya imani, haki na matendo. Na leo pia nitaendelea kufundisha hapa hapa. Hili ni somo pana sana sana. Nataka watu wengi wafahamu na wapate maarifa zaidi na zaidi. Jana nilifafanua YouTube na niliandika pia, lakini bado sikuridhika. Nataka kurudia tena na tena kwa namna nyingine rahisi ambayo kila mtu anaweza kuelewa. Sawa? Sasa naomba usichoke kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Sasa nataka nizungumzie tena. Jana nilikuambia kwamba baada ya kuamini unapaswa kuendelea kutenda matendo mema, kwa sababu Biblia kama ilivyosema kwenye kitabu cha Warumi 3:28 ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo bali kwa imani. Sasa kupata haki, mtu anapata haki kwa njia ya imani. Jambo la kwanza, kwa kuamini kwako tu unapata haki. Kuamini tu kwa habari za Yesu Kristo unapata haki. Lakini haishii hapo. That is not the end. That is just the beginning. Hii ni mwanzo tu rafiki yangu. Sasa leo nataka nifafanue vizuri hapo. Baada ya kupata haki unapaswa kuishije? Je, uishi kiholela kwa sababu umeshapata haki kwa kuamini? Kwamba nina uhakika wa kuingia mbinguni, nimefutiwa dhambi, nimeamini Yesu Kristo, kwa hiyo nina uhakika wa kuingia mbinguni, kwa hiyo niishi tu kiholela. Kweli ni hivyo? Hapana. Unapaswa kuelewa mambo kadhaa. Unapaswa kuelewa mambo kadhaa. Sasa leo nataka tusome kitabu cha Warumi 4:4. Warumi sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema kwamba lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema bali kuwa ni deni. Warumi 4:5. Biblia inasema kwamba lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Sasa nataka nifafanue kidogo hapa ili andiko la Warumi 4:4 mpaka 5. Iko hivi, nataka nitoe mfano huu utanielewa kwamba mimi nimeajiriwa sehemu. Baada ya kuajiriwa hiyo sehemu, bosi anawajibika kunilipa mshahara kulingana na kazi ambayo nafanya katika hiyo ofisi au kampuni niliyoajiriwa. Sasa mimi kupewa mshahara wangu au ujira wangu sio neema, sio hisani, wala sio fadhili. Kwa sababu gani? Si nimeajiriwa, nafanya kazi kikamilifu. Kwa yeye bosi anapaswa kuwajibika kunilipa mimi, kwa sababu hiyo ni haki. Ni haki mimi kupewa mshahara wangu kwa sababu nimefanya kazi. Lakini hapa Biblia anataka kutazamisha ni kwamba si vile, si sawa kwa habari ya imani au wokovu tuliopata kwa Yesu Kristo. Haiko hivyo. Wokovu na imani tulionayo katika Yesu Kristo ni kwamba Yesu alishakulipia Haufanyi kazi yoyote. Yaani sawa sawa na kwamba wewe haufanyi kazi yoyote ila unaingiziwa pesa. Umeingiziwa mshahara bila kufanya kazi yoyote. Sasa hapo huyu mtu tunasema amekufadhili au amekuhisani kwa sababu haujafanya kazi yoyote, haujahangaika kwa chochote, amekufadhili, amekuhisani. Ndivyo ilivyo ya kwamba Yesu Kristo hakuhitaji sisi tutende tendo lolote au tulipe gharama yoyote ili tupate wokovu au ili tupate haki ya kuwa wana wa Mungu au ili tupate haki ya kuingia mbinguni. Hakutuhitaji tufanye kitu chochote. Kwa sababu gani? Hata hivyo hatuwezi kulipa. You can't pay the cost of the salvation. You can't pay the cost of the cross at the Calvary. Hauwezi ukalipa. Huwezi ukalipa cost. Huwezi ukalipa hiyo gharama. Huwezi ukalipa. Na ndio maana Yesu mwenyewe kwa damu yake yeye amenunua hiyo haki, alafu ametupatia sisi. Kwa njia tu ya kuamini tunapata haki. Kwa njia tu ya kuamini tunapata haki. Sasa baada ya kupata haki haishii hapo. Usije ukasema mchungaji au pastor, kwa hiyo nimeamini nimepata haki ya kuingia mbinguni, basi naishia hapa. Niendelee kuishi vile vile, niendelee kuzini, niendelee kutenda dhambi vile vile. Hapana, haishi hapo rafiki yangu. Baada ya kuamini kuna majukumu ya kufanya. Baada ya kuamini kuna mambo ya kufanya kama mtu aliyeokoka. Na ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Warumi hiki hiki, Warumi hii sura ya 6 mstari wa 4 anasema kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tuenende katika upya wa uzima. Kumbe kuna namna ya kuenenda baada ya kuamini. Hatuishii tu kuamini. Ni kweli kuamini kuna kupa haki, lakini hauishii hapo. Kuna namna ya kuenenda baada ya kupata haki. Oh, rafiki yangu, hili ni jambo la msingi sana, jambo la muhimu sana. Natamani kila mtu ajue. Kuna namna ya kuishi baada ya kupata haki hii ya kuwa mwana wa Mungu. Kuna namna ya kuenenda baada ya kupata wokovu. Kuna namna ya kuenda, kuna namna ya kuenenda, kuna namna ya kufanya, kuna namna ya kuishi, kuna namna ya kujitunza, kuna namna ya kumpendeza Mungu. Kuna matendo utapaswa, utawajibika kufanya ili usimtende Mungu dhambi. Kuna namna. Usilizike na kupata haki tu kwa njia ya imani. Sorry. Baada ya kupata haki kwa njia ya imani utawajibika kwa mambo kadha wa kadha. Sasa kuna mambo fulani hapa nataka nifafanue vizuri. Jambo la kwanza, kutunza haki ya kuwa mwana wa Mungu na haki ya kuingia mbinguni uliyopata baada ya kuamini Injili ya Yesu Kristo ni kazi yako. Si umeelewa? Yaani kutunza hiyo haki uliyopata kwa njia ya imani baada ya kuamini Injili ya Yesu Kristo ni kazi yako. Na njia ya kutunza ni kuendelea kutenda matendo mema ya kumpendeza Mungu, ni kuendelea kutenda na kuenenda katika upya wa uzima, si matendo yale yale ya zamani. No. You have to change your mind, you have to change your deeds. Unapaswa kubadilisha. Unapaswa kubadilisha mfumo wako wa maisha baada ya kuamini, baada ya kupata haki. Usijidanganye kwamba sasa napaswa kuishi kiholela. No. Kupata neema ya wokovu sio kuishi kiholela, ni kuishi kwa nidhamu na juhudi. Nadhani umenielewa. Jambo la pili, kutenda matendo mema ya kumpendeza Mungu baada ya kuamini Injili ya Yesu Kristo ni kazi yako. Unawajibika kabisa kama mwana wa Mungu kutenda matendo mema ya kumpendeza Mungu baada ya kuamini Injili ya Yesu Kristo. Haubaki tu kusema oh, nimeamini, nimeshahesabiwa haki, basi siingii mbinguni kwa matendo. No, sio hivyo. Hiyo ni tafsiri mbaya ya Biblia. Unawajibika kuendelea kutenda mema baada ya kuamini na baada ya kumpokea Yesu Kristo. Hilo unapaswa kuweka akilini mwako. Jambo la tatu, kupata haki ya kuwa mwana wa Mungu au haki ya kuingia mbinguni ni mwanzo wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kujitahidi kutenda mema. Ni mwanzo. It is just the beginning, it's not the end. Righteousness, it is just the beginning. Lakini tutaangalia sana sana mwisho wako, matendo yako baada ya kupata hiyo haki. Matendo yako, mwenendo wako, maisha yako. Unaenenda vipi? Unaenenda vipi baada ya kuamini habari za Yesu Kristo?
Baada ya kupata hiyo haki unatenda vipi? Jambo la nne, haki ya kuwa mwana wa Mungu au haki ya kuingia mbinguni uliyoipata kutokana na kuamini Injili ya Yesu Kristo itakuwa bure kama baada ya kuamini utaendelea kutenda matendo mabaya au matendo yale yale ya zamani au kuendelea kutenda dhambi. Itakuwa ni bure. Yaani iko hivi, ukishaamini Injili ya Yesu Kristo na kupata sasa hiyo haki ya kuingia mbinguni au haki ya kuwa mwana wa Mungu, itakuwa ni bure kama utaendelea kutenda dhambi au kuendelea kujidanganya, kutenda matendo mabaya kwa kisingizio cha kwamba oh, nimehesabiwa haki bure. Utakuwa unajidanganya na utaenda motoni mwisho wa siku. Kwa hiyo neema ya Mungu haikuja kuidhinisha dhambi. Haikuja kutufanya sisi tubweteke, tuishi katika uharibifu. Hapana, ilikuja kubadilisha mfumo wa maisha, ilikuja kuleta wokovu kamili, ilikuja kuleta nguvu ya kuishinda dhambi jumla. Umenielewa hapo rafiki yangu mpendwa? Umenielewa? Kwa unapaswa kutunza hii haki ambayo umepata baada ya kumwamini Yesu Kristo. Unapaswa kuitunza, na hiyo ni kazi yako, sio kazi ya Mungu, ni kazi yako. Ni kazi yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie kutunza hiyo haki ya wokovu, kutunza hiyo neema aliyokupa. Usitumie neema vibaya. Sasa nataka nikupe hiki kisa kidogo kwa habari ya kitabu cha Wagalatia. Mtume Paulo anawaeleza Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 22 nadhani pale. Mtume Paulo anaeleza Wagalatia kwamba enyi Wagalatia, ninyi Wagalatia mkiendelea kuendekeza matendo ya mwilini, mkiendelea kuenenda kwa mwili na si kwa roho, basi mtaangamia. Anawaambia hapa kwa ukali kabisa kwamba matendo ya mwili ni hayo. Sasa kumbuka Wagalatia ni hapo kabisa walishampokea Yesu Kristo, walishaamini, walishapata hiyo haki ya kuingia mbinguni, walishapata hiyo haki ya kuwa wana wa Mungu, lakini Mtume Paulo anawaonya, mmepata hayo haki, mmepata hiyo haki kweli, lakini mbona kana kwamba bado mnaenenda kwa mwili? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba haki ya hawa Wagalatia ya kuwa wana wa Mungu ilikuwa bure kama wangekufa katika matendo yao ya mwili. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba Wagalatia walishaamini Yesu Kristo, walishakuwa wana wa Mungu, lakini wangeenda motoni kama wangeendekeza matendo ya mwili, kama wangeendekeza kutenda dhambi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo wewe kuamini tu haifanyi uingie mbinguni. Kuamini jambo la kwanza, kuitunza haki ni jambo la muhimu zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo Mtume Paulo anawaonya nyinyi Wagalatia, ni kweli mmeamini, lakini haya matendo ya mwili, uongo, ufisadi, masengenyo, uzinzi, uasherati yatawapeleka motoni Wagalatia. Pamoja na kwamba mmeamini, pamoja na kwamba mnasema mmeokoka, nyinyi Wagalatia, nyinyi Wagalatia, muenende katika upya wa uzima, mtende mema. Ni kweli mmepata haki, lakini mtende mema. Nadhani umenielewa mtumishi wa Mungu. Naomba leo niishi hapa. Kwa jina naitwa Pastor Joshua Polela. Namba zangu za simu ni 0788 215 603. Naomba ushare, subscribe na comment pia. Tukutane wakati ujao. Ninakupenda sana sana. Asante sana.